Hello my people, mambo zenu, bila shaka mko poa, mnaendelea vizuri. Kama mnavyonisikia mimi niko poa, poa kabisa, naendelea vizuri na shughuli zangu za kila siku za ujenzi wa taifa. Yes. Bila kusahau kuwaletea video ambazo zitakwenda kuwaletea manufaa kem kem na kuburudika pia. By the way, naitwa Joyce Chaka, channel yangu inaitwa Joyce Chaka's Channel. Ninawakaribisha sana sana katika channel yangu ya Joyce Chaka's Channel. Asanteni sana kwa wale wote ambao mmesubscribe, kushare kwa marafiki, kulike na comment. Na wale ambao bado, please please guys, naomba muendelee kusubscribe and kushare kwa marafiki, kulike na kucomment katika video zangu. Okay, leo nitakwenda kuwaletea au kuwaonesha ni jinsi gani tunaweza kuondoa vitambi, matumbo makubwa. Jamani, kama mnavyojua matumbo makubwa sio mazuri, yanaharibu mionekano yetu na hata katika kuvaa nguo hazitupendezi, mionekano inakuwa sio mizuri kwa sababu ya vitambi. Lakini suluhisho lipo na tutakapokwenda kutumia juisi hii ambayo ninakwenda kuwaelekeza wakati huu jinsi gani ya kuitengeneza, matumbo yetu yatakuwa flat. Ila msisahau pia ni vyakula gani inapaswa mle. Msisahau pia kufanya mazoezi, kwa sababu mazoezi pia ni muhimu. Mazoezi yanafanya miili yetu kuonekana vizuri, na mazoezi pia kumbukeni ni afya. So leo hapa tuna carrots, apple, limao na tangawizi. Tunaendelea kukuna karoti yetu, tutaisaga kabisa katika hichi kisagio. Bado tunaendelea kusaga karoti yetu.
Hii ni karoti yetu tayari tumekwisha isaga kama mnavyoiona. Okay, sasa tutakwenda kukata epo letu. Hili ni epo, tutakwenda kulikata vipande vinne. Tutakwenda kusaga epo letu. Bado tunaendelea kusaga epo letu. Yes, epo letu liko tayari. Nakwenda kuweka hapa kwenye sahani. Tunasaga tangawizi yetu sasa. Baada ya kumaliza kusaga epo, tunasaga tangawizi sasa.
Hapa kuna apple letu, kuna apple na carrot tayari imekwisha sagwa, na hapa kuna tangawizi yetu tayari imekwisha sagwa. Tutakwenda kuweka apple, carrot pamoja na tangawizi ndani ya jagi hili. Tutavichanganya vyote kwa pamoja katika hili jagi. Hii ni tangawizi pia tunakwenda kuchanganya vyote pamoja. Tutakwenda kuweka maji ya moto katika mchanganyiko huu. Kiasi cha lita 1.5. Lita 1.5. Kwa hiyo utakwenda kuweka mchanganyiko huu katika jagi kama unavyoona, lita 1.5. Kisha tutafunika kwa muda wa lisali moja. Mchanganyiko huu utakwenda kukaa kwa muda wa lisali moja. Yes. Baada ya lisali moja tutakwenda kuchuja mchanganyiko wetu. Baada ya lisali moja tutakwenda kuchuja mchanganyiko wetu vizuri kabisa kwenye chombo safi.
Tutalikamua hili limao kuchanganya katika hii juisi yetu. Tutaukoroga mchanganyiko wetu ili uchanganyike vizuri. Kama mnavyoona juisi yetu iko tayari kabisa kwa kutumia. Mchanganyiko huu ni apple, carrots, tangawizi na limao. Juisi hii unaweza ukatengeneza kwa wingi kama lita 1 hivi na nusu au lita 1, na unaweza ukaitumia kwa muda wa wiki moja huku ukiwa umehifadhi kwenye friji. Mchanganyiko wetu uko tayari. Utakapokwenda kutumia mchanganyiko huu utakwenda kuona matokeo ndani ya wiki moja, utakwenda kuona matokeo. Kama tumbo lako ni kubwa sana, una kitambi kikubwa, inatakiwa utumie mara mbili kwa siku. Asubuhi kabla ya kula kitu chochote utapata glasi moja kama hii, na usiku kabla ya chakula cha usiku inatakiwa pia upate glasi moja kama hii. Kama tumbo lako sio kubwa sana, unaweza ukatumia mara moja kwa siku. Asubuhi kabla ya kupata breakfast unapata kwanza glasi ya hii juice. Yes. Na utakwenda kunipa matokeo ndani ya wiki moja. Please guys, ndani ya wiki moja utakwenda kupata matokeo, na ninaomba ulete mrejesho katika comments. Uje ulete comment yako kuelezea mrejesho wa juisi hii jinsi inavyofanya kazi. Asanteni sana kwa kuwa pamoja nami katika kutengeneza juisi hii, na asanteni sana kwa kuwatch video zangu. Asanteni kwa kusubscribe, kushare, kulike na ku comments. Bye, tutaonana tena wakati mwingine katika video zinazofuata. Nawapenda, bila shaka nanyi pia mnanipenda. Tuendelee kuwa pamoja. See you guys. Tutaonana katika video ingine. Bye.